Huduma ya ukombozi na uponyaji. Homina Hosanna Ministry of All Nations, kutoka kwa Mtume GK Mwansasu.
Na tuko wawili watangazaji, naitwa Lucy Mwansasu.
Dorcas Mwansasu.
Lakini msikilizaji, tuko na mtumishi wa Mungu Mtume JK Mwansasu kutoka huduma ya Homina, lakini atapata nafasi ya kujitambulisha na ataitambulisha huduma ya Homina, na endapo na maswali pia unaruhusiwa kuuliza ama kuhoji maswali kwa namba 0673 906 907. Amina. Tusio wazungumzaji sana, moja kwa moja tumkaribishe kwako na atapata nafasi ya kujitambulisha. Amina. Mpako mafuta Mungu, tunakusalimu hosana.
Mkombozi amekuja, tunatawala na kumiliki.
Amina, amina. Nasi pia tunatawala na kumiliki.
Amina. Nami naona kwamba kwa uwepo wenu kwenye hizi maiki na hivi visemeo
Amen.
Amina.
vya Homina Gospel Radio, kwa muonekano wenu na namna jinsi mlivyo, kweli inathibitisha kwamba mnatawala
Na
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 kumiliki.
kumiliki.
kumiliki. Naamini wale wanaotufuatilia live wakiwaona tu unajua wale ni kweli wale wanatawala.
Mm. Amina. Na kumiliki.
Na kumiliki.
Na haya yote, kabla sijaendelea, naomba ili niliseme zaidi.
Mm.
Amina.
Mungu anapenda unapofanya kazi yake, yale unayoyaishi ndivyo yale utakayokuwa unayasema.
Mm.
Amina.
Amina.
Usiseme kitu ambacho haukiishi.
Mm.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Amina.
Hizo injili ziko Pentekoste huko.
Mm.
Unakutana na mchungaji anasema Kristo analeta utajiri, ukimwangalia yeye mwenyewe
Mm.
Mm.
ana yebo nyekundu na huku nyeusi.
Mm.
Hizo sio injili, tayari ni dhambi, kwa
Amina. Mm.
Amina.
sababu unakuwa unamdanganya yule ambaye unayemhubiria kwamba Kristo anafanya hiki, lakini hakionekani.
Mm. Mm.
Amina.
Kwa hiyo ili Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo aweze kuthibitika, anaanzia kwako wewe ambaye unawasilisha kile kitu.
Amen.
Kwa
Mm.
Amina.
hiyo ndio maana anasema ni kweli kwa muonekano wenu tu, wale wote waliojiunga ambao wako live wakiwaona kwa sasa
Mm. Mm.
Amina.
wanaona kweli mnatawala na kufanyaje.
Watawala na kumiliki.
Na kumiliki.
Kwa jitahidini sana maisha mnayoyaishi kwenye hizi maiki, chochote mnachokihubiri cha Kristo wa madhabahu ya Homina yawe ni maisha halisi. Uwe unafanyaje?
Amina.
Unayaishi.
Naishi.
Unaposema dhambi, sijui kina hiki, na kweli usomeke kwamba we mwenyewe utendi nini,
Dhambi.
Dhambi.
tutaona Mungu akishuka katikati yetu. Amina,
Amina. Amina. Kwa nafasi ya kipekee tukukaribishe Mtume na karibu sana.
amina, amina. Kwa nafasi ya kipekee ambayo umeiachilia na umeiruhusu kwangu ili niweze kunena na kusema kitu, ingawa si akili yangu, ni yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Kristo, ni haki yangu kweli
Amina.
Amina.
kwenye hizi maiki na visemeo. Kabla sijafanya huo utambulisho wa huduma mahala ninakotoka, naomba tufungue kipindi kwa maombi.
Amen.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ishiye juu mbinguni, Baba, naamini wewe ndio uliyetaka niwepo kwenye hizi maiki visemeo vya Homina Gospel Radio, mimi kama mtumwa wako. Akili yangu haina nafasi, elimu yangu haina nafasi, wala pesa yangu haina nafasi, bali yule Roho wa kweli wa Mungu aliyemfufua Yesu ambaye ni Kristo leo hii aliyerejea, tunayetawala na kumiliki, yeye ndiye anayesema, yeye ndiye anayefundisha ujumbe mbele za watu wa Mungu katika hili anga na hii ardhi. Naamini jeshi lako liko pamoja nasi katika hiki kipindi. Tunapokuwa mbele yako, tunaomba utawala ulio mkubwa, tunajimimina mikononi mwako katika jina la Yesu Kristo. Amina. Ndugu watangazaji,
Amina.
Amina.
Amina. Msikilizaji, tukukumbushe tena kwa namba ya kushiriki ni 0673 906 907, lakini tunapatikana kwa upande wa Facebook huduma ya Homina, na tunapatikana kwa upande wa Radio Box ambako ni Homina Gospel Radio.
Amina.
Tufuatilie na utusikilize popote duniani. Tunapatikana kwa upande wa Radio Box ambapo ni Homina Gospel Radio.
Amina.
Amina. Mtume, karibu sana kwa ajili ya utambulisho.
Amina, amina. Kwa hii nafasi ya kipekee Nafasi iliyoshuka iliyojaa upendo kama Mungu wetu mwenyewe anavyojitambulisha katika upendo, unyenyekevu na uvumilivu. Kwa naamini nimepewa hii nafasi kwa upendo wa dhati.
Amina.
Mimi ni mtume niliyepakwa mafuta na Mungu.
Amina.
Mtume JK Mwansasu. Kwa hiyo mimi Mtume JK Mwansasu natokea kwenye huduma inayoitwa Homina.
Amina.
Ningependa ndugu wasikilizaji wote wanaotufuatilia kwa kupitia 90.7 masafa halisi ya Homina Gospel Radio, kwa kupitia mitandao ya kijamii ya Homina Gospel Radio, mitandao ya kijamii ya huduma husika hiyo ya Homina, pamoja na Radio Box duniani kote.
Amina.
Ningependa wajue na wafahamu kwamba mimi kweli ni mtume, nimepakwa mafuta na Mungu, natoka kwenye huduma inayoitwa Homina. Huduma ya Homina, ndugu wasikilizaji na watangazaji na wengine wote kwa ujumla, ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amen.
Amina.
Kwa ningependa kila mmoja atambue na ajue hivyo kwamba hii huduma inashughulika na Mungu kidunia kwa mataifa yote. Lakini mahala ilipo hii huduma, ningependa kila mmoja afahamu na ajue kwamba ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Kwa yoyote atakayeamini hii habari njema achukue hatua. Akiamua kututafuta atatupata mkoani Njombe, mjini Njombe.
Amina. Amina.
Na ongelea haya mahala tulipo ni kwa sababu hii huduma inasambaa duniani kote.
Amen.
Amina.
Manake kwa sasa kwenye hiki kipindi tuko live kwa kupitia masafa kama nilivyosema na mitandao ya kijamii yote kwa ujumla, kwamba wengi wanatusikiliza duniani kote kama vile huduma inavyojitambulisha.
Amina.
Kwa hiyo watatupata mkoani Njombe, mjini Njombe. Wakifika pahala hapa, hakika Mungu aliyoko mahala hapa ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, atafanya kitu kwa kila mmoja ambaye mwenye uhitaji.
Amen.
Amina.
Lakini tuna mawasiliano. Hizi namba za mawasiliano, kuna Vodacom 0754
0754
037
037
522.
522.
Napenda kuirudia 0754
0754
037 522.
037 522.
Hii namba ni ya kihuduma, ukipiga itapokelewa. Katika kupokelewa kwake utashauriwa yale ya kupasayo kuyatenda kwa huu wakati kulingana na uhitaji wako mbele yake Mtume Mwansasu.
Amina.
Amen.
Tuna namba mbili, kuna 0620, hii ni Halotel 64 50 25.
0620 64 50 25.
Napenda kuirudia 0620 64 50 25.
0620 64 50 25.
Pia hii namba ni ya kihuduma, ukipiga itapokelewa, na katika kupokelewa kwake utashauriwa yale ya kupasayo kuyatenda kulingana na uhitaji wa kwako. SMS zile jumbe zote ukiweza kutuma zinapokelewa, zinasomwa, pia utajibiwa, utashauriwa yale ya kupasayo kuyatenda.
Amina.
Kwa hiyo hii huduma ipo mkoani Njombe, mjini Njombe. Lakini hii huduma inashughulika na nini? Ningependa jamii na watu wanaotufuatilia duniani kote, Afrika nzima, Tanzania, Njombe na nyanda za juu kusini, kwamba hii huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, hii huduma ni ya uponyaji, ni kliniki, ni ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa.
Amina.
Kwa hiyo hizi shughuli za uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa zinafanyika kiroho na kimwili. Naamini watu wengi wanateseka, naamini watu wengi wameteseka, wamekata tamaa na magonjwa mbalimbali, shughuli za mikono yao hazina matokeo, wanalima wavuni, biashara zinapanda na kushuka. Wako watu wamesoma wapati ajira, wako watu wapo kwenye ajira lakini thamani ya ile ajira na elimu alionayo haionekani.
Kwa haya yote ambayo wanadamu wanayapitia hapa duniani, suluhisho ni huduma ya Homina ambayo ni huduma ya ukombozi kwa mataifa yote.
Amina.
Kwa watu duniani kote ambao wana changamoto mbalimbali wanaotusikia, wafunge safari wafike mkoani Njombe, mjini Njombe, wataikuta hii huduma ambayo imebeba sanduku la agano.
Mm.
Kama nilivyosema, Mungu aliyoko ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, atakuponya magonjwa yako yote.
Amina.
Naamini umehangaika sana hospitali mbalimbali, umetumia gharama nyingi za kila aina, lakini hakuna matokeo.
Mm.
Ndugu amekukatia tamaa, upo tu nyumbani, umefilisika kwa sababu hali halisi yote. Unajua watu wanadamu, hakuna kitu ambacho wanadamu wanakiogopa kama mauti.
Mm.
Amina.
Hilo nalo swali kama lingekuwepo ingekuwa ni vyema zaidi.
Amina.
Wanaogopa, mwanadamu anaogopa sana nini?
Mauti.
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 Kwa homa ikiingia tu mwanadamu yuko tayari afilisike
Mm.
Mm.
ili aweze kuokoa uhai wa kwake, lakini ndani ya huo uhai na hayo magonjwa, ndani yake yupo shetani.
Mm. Okay. Mm.
Ningependa jamii ijue kwamba chanzo cha hayo magonjwa ni dhambi, umetenda dhambi.
Amina.
Kwa ningependa kila mtu ujue, kwa suluhisho pekee la hayo magonjwa kuponywa kwako ni lazima toba inayosimamia dhambi iweze kuwepo. Ndio maana umeenda hospitali mbalimbali duniani kote, India, wapi, lakini hakuna matokeo. Umewaendea waganga wa kienyeji, hakuna matokeo. Umeenda umetambika, umefanya ibada za kila aina baharini, hakuna nini matokeo. Ni kwa sababu ya nini? Chanzo cha hilo tatizo ni dhambi, na hii dhambi ina agano ndani yake.
Amina.
Kwa hiyo huyu Mungu anayejitambulisha kama upendo, unyenyekevu na uvumilivu, yeye ndio suluhisho pekee la maisha halisi ya wanadamu chini ya jua.
Mm.
Amina.
Nimetumwa, nimesema hivyo kwamba mimi nimetumwa, ni mtume.
Amina.
Mimi kutumwa kwangu, nimetumwa kushughulikia madhabahu za ukoo.
Amina.
Amina.
Kwa nini? Hayo magonjwa unayoyapitia chanzo chake ni hizi madhabahu za ukoo. Kumbuka nimetoka kusema kwamba hayo magonjwa hayatapona kwenye hospitali, hayatapona kwa waganga wa kienyeji, hayatapona kwenye kufanya ibada baharini au kwenye misitu ya kimila.
Mm.
Ni kwa sababu ni dhambi umetenda.
Amina.
Usipotenda dhambi hutaugua.
Amina.
Usipotenda dhambi hutakwamishwa kwenye maisha yako, katika kazi zako za kiroho au za kimwili. Kwa ningependa tu ni kuchukua hatua.
Amina.
Amini, hii ni habari iliyo njema.
Amina.
Nimetumwa kwa ajili ya kushughulikia madhabahu za ukoo. Kwa madhabahu za ukoo upande wa baba yako ndo chanzo cha hayo magonjwa.
Mm.
Madhabahu za ukoo upande wa baba yako ndo chanzo cha watoto wamesoma hakuna ajira. Madhabahu za ukoo upande wa baba yako, mama yako, mme wako, mkeo ndo chanzo cha mnalima hamvuni.
Mm.
Kwa kila changamoto ambayo unayetufuatilia unaipitia, ningependa ujue na ufahamu kwamba chanzo chake ni madhabahu za ukoo unaotoka, upande wa baba yako, upande wa mama yako, upande wa mme wako, upande wa mkeo.
Mm. Amina.
Amina.
Hii ni habari iliyo njema. Ndio maana nasema mimi nimetumwa. Kwa katika kutumwa kwangu ni kuleta hii habari ya uponyaji, kufunguliwa na kukombolewa kutoka kwenye hizi madhabahu za koo unazotoka.
Mm. Amen.
Amina.
Madhabahu za koo unazotoka, ndugu msikilizaji, jamii nzima mnaotufuatilia na kutusikiliza, ni uwakala wa shetani. Yaani kuna maagano yaliingiwa, manake hayo magonjwa ni roho.
Mm.
Amina.
Ni roho inayojitambulisha katika haki kuzimu kwa kupitia ukoo upande wa baba yako, ukoo upande wa mama yako, ukoo upande wa mme wako au mkeo.
Mm.
Kwa haya yote ndiyo maisha halisi ya jamii chini ya nini? Ya jua, ambayo inaonekana chanzo cha yote hayo ni madhabahu za ukoo.
Ya jua.
Kwa hiyo ndugu watangazaji na wasikilizaji, mbingu sasa zilivyoona kwamba kumbe wana wa Adamu chini ya jua zaidi ya miaka 2000 ya Yesu Kristo ya urejeo bila kuwa na matokeo, zikagundulika madhabahu za koo tunazotoka
Amina.
Mm.
kumbe zina maagano na kuzimu.
Kwa kuzaliwa kwenye ukoo ni haki yako kuwa maskini. Kuzaliwa kwenye ukoo ni haki yako hayo unaopitia katika yale yote ambayo nimejaribu kuyaeleza.
Mm.
Ndugu watangazaji na wasikilizaji, Yesu ambaye ni Kristo amerejea.
Amen.
Na katika urejeo wake tumepewa nafasi ya miaka 1000. Hii miaka 1000 ya urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo, tumeambiwa tutatawala na kumiliki.
Mm. Na kumiliki.
Maanake hatutaugua, kutakuwa na magonjwa. Tutalima, tutavuna.
Amina.
Familia zetu zitasoma, zitapokea ajira. Familia ambazo zilikuwa hazitaki elimu zitapata elimu.
Mm.
Ni kwa sababu nguvu pekee na ule ufahamu pekee umerejea. Kwa hiyo niko mara hapa kwa ajili ya kuachilia ufahamu. Yesu ambaye ni Kristo ni ufahamu. Mungu aliyenituma ili niweze kupambana na hizo madhabahu za ukoo wako, yeye ni ufahamu. Kwa hiyo naachilia ufahamu ili ujue chanzo cha tatizo cha hayo unayoyapitia.
Amen.
Amina.
Ningependa usisahau, ningependa unifuatilie kwamba niko mara hapa kukuelekeza chanzo cha changamoto na tatizo unayopitia. Chanzo na changamoto cha tatizo unayopitia, ndugu msikilizaji na wengine wote duniani kote, ni madhabahu za koo mnazotoka, upande wa baba, upande wa mama, upande wa mme, upande wa mke.
Mm. Amina.
Kwa wewe kama wewe sasa jitafakari.
Mm.
Ndugu watangazaji, tuna ibada Alhamisi saa 4 asubuhi na Jumapili saa 4 asubuhi.
Amina.
Hizi ibada Mungu ameziandaa, Mungu ameziweka kwa ajili ya kuwaponya watu,
Amen.
Amina.
kwa ajili ya kuwafungua watu na vifungo, kwa ajili ya kufanya ukombozi kwa watu kulingana na hali halisi ya maisha wanaopitia.
Mm.
Lakini Mungu ni roho na shetani ni roho. Ningependa jamii duniani kote itambue kwamba hizi ni falme mbili zinazoshindana. Popote unaposikia pana falme mbili zinashindana, tambua kwamba ibada zilizoko mara hapo ni vita.
Amen.
Amina.
Ni vita. Kwa katika hiyo vita, manake wewe unapojitoa kuja Homina kumfuata huyu Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu, tambua kwamba umetangaza nini?
Mm.
Vita.
Vita.
Lakini ndani yake ni lazima tutoe sadaka, na hii sadaka itakubeba wewe katika kujenga ufalme wa huyu Mungu ambaye nguvu yake inahitaji kuondoa magonjwa kwako, inahitaji kukufungua na vifungo, inahitaji iweze kufanya ukombozi.
Amina.
Kwa hizi ni falme mbili, zote hizi falme mbili zinapenda kuwa na sadaka. Kwa sadaka ni muhimu katika urejeo wa Yesu ambaye ni Kristo. Zingatia sana, jitoe dhabihu, jitoe.
Mm.
Wengi watu, ndugu watangazaji na wale wote wanaotusikiliza, matatizo yetu yanashindwa kuondoka, vitu vingi vinaonekana Mungu wetu havifanyi kwenye madhabahu zetu ambao tumeamua kumwamini Mungu, ni kwa sababu mioyo yetu haina upendo na Mungu.
Amina.
Mioyo yetu haina utayari wa kufanya ibada kwa ajili ya kueneza na kuhubiri Injili ya Kristo ili iweze kuwafikia wengi.
Mm.
Mimi nakwambia, jitafakari hapo ulipo.
Mm.
Wewe moyo wako na matoleo ya sadaka yakoje? Hayo unayopitia ni agano, sadaka ilitolewa.
Mm.
Kwa hata wewe, ili Mungu aweze kutenda kazi, awe na nguvu kwako, jenga msingi halisi wa kutoa sadaka mbele ya kazi ya Mungu.
Mm.
Manake kufanya kazi za nani? Za Mungu kwa kupitia sadaka.
Za Mungu.
Ndipo utaona unafunguliwa, unakombolewa, unaponywa katika shida, dhiki na matatizo.
Amina.
Ndugu watangazaji, huu ndio utambulisho pekee ambao nimeubeba unaotokana na huduma ya Homina, huduma ya ukombozi kwa mataifa yote, ambayo hii huduma ipo mkoani Njombe, mjini Njombe, lakini hii huduma inabebwa na Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Napenda kuwasilisha.
Amina. Amina msikilizaji, na huo ndio utambulisho wa huduma ya Homina, na amezungumza hapo mtume kwamba yeye ametuma kwa ajili ya kushughulikia hizi madhabahu za ukoo. Na kama una maswali hapo, namba ya kuuliza swali 0673 906 907.
Amina.
Ama unaweza pia ukauliza swali kwa upande wa Facebook huduma ya Homina, na ujumbe wako tutausoma moja kwa moja hapa studio.
Amina. Mtume, mimi nikurejeshe wakati ukizungumzia kwamba umetumwa kwa ajili ya kushughulikia hizi madhabahu za ukoo. Lakini swali langu ni kwamba je, mtu atatambuaje ama atajuaje ukoo aliotoka kwamba waliweka agano la kutokumwabudu Mungu wa kweli?
Mtu atatambuaje kuwa ukoo aliotoka umeweka agano la kutomwabudu Mungu wa kweli?
Amen.
Ni pale ambapo kila unapomtafuta Mungu wa kweli, Mungu haonekani. Na siku zote nimesema hivi kwamba Mungu anayeonekana, yani Mungu wa kweli, muumba mbingu na nchi, ni roho. Na shetani ni nini? Ni roho. Na hizi ni falme mbili zinazoshindana. Nimetoka kusema hapa kwamba popote unapoona pana falme mbili zinashindana, tambua kwamba katikati ya hizo falme pana vita. Kwa hiyo pale utakapogundua kila unapomtafuta Mungu hakuna matokeo, unaokoka mara unaanguka, mara unapata, mara kinashuka, tambua kwamba upande wa pili hawako tayari. Maana yake moja kwa moja wewe asili yako, ibada zako katika ukoo unaotoka hazimtambulishi Mungu ambaye ni pendo, unyenyekevu na uvumilivu. Wiki iliyopita nilijaribu sana kufundisha kwenye hicho kipindi nikielezea kwamba hizi kuna roho, kuna madhabahu, kwamba ni chanzo cha watu kutomtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Kwamba watu ni wazito sana kutumika kwenye shughuli za Mungu ni kwa sababu madhabahu za koo wao ndizo zinazowazuia, zinawavuta wasiwe na moyo, wasiwe na roho ya kwenda kutumika shambani mwa Bwana pale hasa wanapofuatwa kushiriki kazi za nani? Za Mungu. Nikasema kwamba watu wa namna hiyo watajitambuaje? Ni pale unapoletewa kwamba injili ya Kristo iko hivi, lakini wewe unabishana naye. Ilo ukiletewa kwamba kuna harusi, kuna misiba, unakimbilia sana. Yaani manake hiyo ndo asili yako wewe. Umenielewa? Yaani ukiona popote ambapo moyo wako ni pepesi sana, tafakari. Huu wepesi wa kufanya hiki kitu, je, unamwakilisha Mungu wa kweli au sio Mungu wa kweli? Ukiona sio Mungu wa kweli, tambua kwamba ukoo unaotoka, madhabahu unaotoka, wao asili yao sio kumwabudu Yesu ambaye ni Kristo. Na hii ni jamii nzima, nilijaribu kusema kwamba dunia nzima, ndio maana kuna uokovu. Ndio maana mimi leo hii niko mara hapa kuwarejesha watu, kuambia Yesu ambaye ni Kristo anatenda haya, ni kwa sababu wao sio asili ya kwao. Kwa swali lako Rusi linaposimama kwamba utaonaje au utajuaje, pale unapoona ni mzito, pale unapoona thamani ya Mungu wa kweli haimo ndani mwako, manake kipaumbele sio huko. Tambua kwamba kwenu kuna sadaka halisi ya ibada za asili, sio Kristo. Kwa ni mfumo mzima wa maisha yako. Maisha yako yanajitambulisha katika pande upi? Ni ufalme wa Kristo au ni ufalme wa miungu? Kwa hilo ndio jibu pekee.
Amina. Lakini naomba niongezee swali hapo hapo, ni kwamba huyu mtu ambaye anakotoka, ukoo anakotoka, kuna ile agano la kutokumwabudu Mungu wa kweli. Sasa huyu mtu akiingia kwenye kanisa ambalo ni kiti cha enzi cha shetani au akija kwa Mungu wa kweli, utofauti wake hapo ni upi? Yaani kwa mfano huyu mtu akaja katika madhabahu ya Homina ambapo pana Mungu wa kweli, au akaenda kuabudu sehemu ambapo ni kiti cha enzi cha shetani lakini pana msalaba. Sasa hapo utofauti wake unakuwa ni upi hapo?
Utofauti wake ni matokeo na mfumo mzima wa zile ibada au mfumo mzima wa maisha. Ningependa kila mtu ajue na atambue. Hatuendi tu kusali kwa sababu kuna kusali.
Amina.
Na tujue kabisa asili. Kumbukeni hapa niko mara hapa namtangaza Yesu ambaye ni Kristo kwamba amerejea.
Amina.
Na kwamba amesema niwaambie kwamba katika urejeo wake amesema mtatawala na kumiliki. Maana yake hakutakuwa na magonjwa. Maana yake biashara zitakwenda.
Amina.
Maana yake utalimo utafanyaje? Utavuna. Maana yake changamoto zingine zote za kibinadamu chini ya jua maana yake zinapata ufumbuzi. Kwa hiyo ninachotaka kukuambia, mtu hawezi kuja Homina kama hana changamoto.
Amina.
Hilo naomba ujue kabisa. Hawezi akaja Homina kama hana nini?
Changamoto.
Si mmetoka nyinyi kutoa ushuhuda hapa?
Si mlirusha ushuhuda?
Amina.
Manake huyo mtu alikuja Homina ni kwa sababu kuna nini? Kuna changamoto.
Changamoto.
Manake kilichomleta Homina ni changamoto, na changamoto yake imeondolewa. Kuondolewa kwa ile changamoto mpaka anatoa ushuhuda, manake huyo mtu sasa ataendelea kukaa ndani ya nani? Ya Yesu ambaye ni Kristo. Ni kwa sababu kuna kitu amekiona.
Amina.
Swali linakuja, utofauti wa Homina ambako kuna Mungu wa kweli na sehemu ambako hakuna Mungu wa kweli, lakini mtu ameenda. Yule mtu aliyeenda mahala ambapo pana msalaba, wanasema Yesu ni Bwana, amepeleka changamoto yake, haiondoki, atambue kwamba mahala hapo ni madhabahu ya ukoo wao, ndio nyumbani kwao, ni kiti cha enzi cha shetani. Kwa hivi vitu viwili lazima viangaliwe sana, lakini nataka tu mjue, ufahamu maalum jamii, hatuwezi tukaenda kumtafuta Kristo kama una matatizo. Hilo lazima tuseme.
Amen.
We mwenyewe Rusi, uliokoka tu. Si una ushuhuda kwako Dorcas, wengine na wewe uliokoka tu.
Hapana.
Hapana, ni kwa sababu kuna kitu ambacho kilikuwa kinaenenda tofauti na vile ambavyo wewe unataka. Kwa hiyo hali halisi ya maisha tunayoyaishi kwenye asili tuliotoka ya madhabahu ya shetani kama koo zetu zote zilivyo, ndio maana Yesu ambaye ni Kristo anaonekana ni mgeni katika maisha yetu. Lakini utajitambulishaje? Ni katika ule mfumo wa ile changamoto yako ikiisha, ukifika Homina tayari utajua ahadi kweli. Lakini kwenye ile kanisa lingine umeenda pale, wamesema ni Yesu ni Bwana, lakini ile changamoto bado unafanyaje?
Unaipitia.
Unaipitia. Kwa hiyo ukiendelea kukaa pale, tambua kwamba miungu ya kwenu bado iko pamoja na wewe.
Amina. Lakini nina swali lingine ambalo linahusiana na dini, ukiachana na makanisa ya kiokovu, ni kwamba mtu anapohama dini moja kwenda dini nyingine, tuwekee mfano labda mtu ametoka kwenye hizi dini ambazo zinasema ni za Kikristo akaenda kwenye dini ya Uislamu. Je, kuna uwezekano lile agano kuendelea kudumu kwenye huo ukoo la kidini?
Kwa nini amehama? Dini ni mpango wa wanadamu kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kwa yeye amehama dini inayojiita ya Kristo kwenda dini ya pili ya upande wa pili inaitwa Uislamu. Ni kwa sababu kuna kitu anakitafuta.
Amen.
Kumbukeni hapa nimetoka kuongelea changamoto. Nimetoka kuongelea nini?
Changamoto.
Changamoto za wanadamu chini ya nini? Ya jua katika maisha tunayoyaishi. Kwa agano la dini litaendelea vile vile kuwepo kwenye maisha yako. Dini ni nyingi. Unaweza ukakaa ndani ya Uislamu au huo huo Ukristo ukaendelea na dini nyingine ya kutambika au dini nyingine ya kwenda kwa waganga. Unajua zile nazo ni ibada, ni dini. Wengi watu hawajui. Ili hizo ibada za kidini, maagano kama Rusi unavyosema, ili yaweze kukuisha wewe usihamehame hata huko ulikoenda, ni kufika Homina tu ambako kuna Mungu ambaye hana dini, ambaye huyu asili yake anamaliza nini? Matatizo ya wanadamu chini ya jua. Agano litaendelea kukutafuna tu. Na agano linakutafuna katika mfumo gani? Changamoto haziishi, ila ni mapoza tu.
Amen.
Kuna rafiki yangu mmoja tulikuwa naye duniani, akapata tatizo moja kubwa sana, akafungwa jela. Ilionekanika kama vile amekutwa na mkono wa mtu kwa ajili ya biashara zake.
Amen.
Ameenda jela, lakini alivyotoka jela siku moja nikakuta tu simu inaita hapa. Umenielewa?
Amen.
Katika kuita ile simu akaanza kujitambulisha, nikastuka sana, miaka 6.
Amen.
Mara mwisho mimi nilisikia yuko jela. Umeelewa?
Amen.
Akaambia, bwana, nimepita kijijini kwenu nikakutana na bwana mdogo. Unaona, yeye ni Mbeya huko. Nikakutana na bwana mdogo kule Ipinda, katika kumuuliza ndo amenipa hii namba. Nikamwambia ni kweli jamaa wangu, za miaka za siku nini. Nikamwambia mimi pale pale, nikamwambia ehe, mimi mwenzio kule tulikuwa tumefahamiana, mimi niliondoka. Niliacha. Mimi ni mtumishi. Yeye ameniambia dogo, nikamwambia kwa na wewe cha kwanza unatakiwa ubadilike. Akaambia nimehama dini. Kaambia umehama dini kivipi? Akaambia mimi siku hizi Muislamu. Kwa nini wewe Muislamu? Waislamu ndo walinisaidia kumaliza kesi. Ametoka jela ni kwa sababu alifanyiwa ibada za dini ya nini?
Ya Kiislamu.
Akaamua kuhamia Uislamu.
Kuna majibu.
Kuna majibu.
Lakini agano la kidini bado analo, na asipokaa sawa lile tatizo linaweza kufanyaje?
Amina. Ikarudi.
Likarudi. Kwa Rusi, katika swali lako, agano la kidini bwana, kuisha kwake ni pale unapoenda kukutana na Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, ambaye yeye sio dini. Amina.
Amina. Ni kwamba hizi madhabahu za ukoo kwa nini zinaendelea kusababisha matatizo kwa wanadamu ingali hao wanadamu wanazifanyia ibada hizo madhabahu za ukoo?
Ni asili yake shetani, asili yake ni matatizo.
Amina.
Pale Edeni alisema mkila hili tunda hamtakufa.
Mm.
Yeye ni baba wa uongo. Kumbukeni nimesema Kristo amerejea, tumeachiliwa miaka 1000 ya kutawala na kumiliki, lakini shetani amefungwa miaka 1000, na katika kile kifungo jela cha miaka 1000 amegongwa muhuri, ili tutambue kwamba ni baba wa nini?
Wa uongo.
Wa uongo. Kwa ili hayo matatizo wanaomwabudu shetani anaowadanganya yaishi, dawa yake ni kuhama. Kwa nilichotaka kusema tu kwa swali lako Lucy, watu wanafanya ibada, wanawaendea kwa waganga, matatizo hayaishi, na kesho wanarudi wanaenda kutambika, matatizo hayaishi. Ni kwa sababu asili za hiyo roho za shetani ni uongo. Wanasema tutakutibu huko hawatibu.
Amina.
Umenielewa? Kwa hiyo ni roho tu.
Amina.
Wewe dawa ya hiyo roho ni kubadilika kutoka kwenye hizi madhabahu. Ndio maana watu ni wepesi sana, tatizo likiingia kwenye ukoo fulani ni wepesi sana kuitana wote, hata kama wako 1000, wakachanga kwenda kwa mganga.
Mm. Amina.
Lakini tatizo likitokea kwenye huo ukoo, mmoja akijitokeza kwamba twendeni kwa Mtume Mwansasu, hawana utayari. Kwa sababu ya nini? Sio asili yao kwenda kwa Mwansasu.
Amina.
Asili ya madhabahu ya ukoo wao, babu yao, ani maana kuna mahala ambako anakofanyia ibada kwa shetani. Kwa hiyo yote hii Rusi, ningependa tu utambue. Ndio maana mimi niko hapa natumia gharama kubwa sana ya kufundisha na kuachilia ufahamu ili watu waondoke kwenye miungu. Mungu amenituma kwamba ili watu wakombolewe wawe huru ni kuachana na madhabahu za koo zao. Kwa nini? Kwa sababu madhabahu za koo zao ndo chanzo cha matatizo ya hii dunia mnayoiona, sio nchi husika, sio taifa husika.
Amina.
Chanzo ni madhabahu, mila na desturi, asili. Mila na desturi ni asili ya kabila hilo, asili ya huo ukoo. Kama asili ya huo ukoo ni kwenda kutambika, unapojitokeza wewe mwingine unaleta madhabahu nyingine, unamleta Yesu Kristo, hawakuelewi. Ndio maana kwenye madhabahu hapa maroho yale machafu anaambia, wewe mtoto umeenda wapi? Unatuletea nini kwenye ukoo wetu? Yaani wanaleta kitu ambacho ni kipya. Unaona? Kwa hiyo madhabahu asili yake inaleta matatizo, uongo, nini na nini, wanasema hospitali wanaponya kumbe hakuna.
Amina.
Ni kwa sababu ni asili ya shetani. Amina.
Amina. Swali la Tumaini Mwansasu anasema, swali langu mfano ukoo wangu unanena kuto kuokoka. Halafu katika huo huo ukoo kuna mtu Mungu anakusudi naye. Je, hii madhabahu ya ukoo inaweza kuzuia kusudi la Mungu lisitimie kwa huyo mtu?
Ndiyo, sina, ndio maana ipo. Yaani hii madhabahu ya ukoo unaotoka ni mfano, ina uwezo wa kupambana na wewe ili usiokoke. Kwa mfano, wengi watu wanaokoka wanarudi nyuma.
Amina.
Kinachowarudisha nyuma sio kwamba wampendi Kristo, wanazidiwa na ile madhabahu ya asili ya ukoo wanaotoka. Ndio maana mara nyingi napenda kufundisha na kusisitiza kwamba uko kwenye ukoo unaotoka, miungu mnaoitumikia ilitolewa nini?
Amina. Sadaka.
Tujaribu uokovu. Ukitaka uokovu wa kweli ukuingie, jaribu kutoa sadaka ya uokovu wako.
Amina.
Nayo sadaka ujitoe, iwe ni sadaka ya kweli. Hivi wewe kwenye ukoo wa kabila unaotoka, kwenye ukoo wa ukoo unaotoka, wameua mtu ili waweze kumwabudu shetani, sio kumwabudu Kristo. Wewe unajiendea kirahisi rahisi. Gharama hiyo, gharama hiyo ukianza kuisikia, mkianza kufuatilia katika Biblia, mmenielewa?
Amina. Amina.
Mungu mwenyewe ili aweze kumshinda shetani alitoa mwana wake, mwana wake.
Wa pekee. Wa pekee.
Maana yake wewe jitoe. Hebu angalieni Mungu wakati anamwambia Ibrahimu ili aweze kumbariki na kumtimiza ili aweze kuwa mtawala kwa mataifa yote. Alimwambia anataka sadaka gani?
Amtoe nani?
Mwanawe wa pekee.
Kinachouma. Maana ya Yesu Kristo kwenda msalabani, maana ya Isaka kwenda kuchinjwa ni kile kinachoumwa moyoni mwako Dorcas. Hebu acheni masiara.
Amen.
Kanisa linaleta sana masiara katika kutafuta uokovu au katika kuhama kutoka kwenye madhabahu X ya ukoo unaotoka. Lazima ugharamie.
Amina.
Kwa mfano tu kitu kingine ili mjue thamani ya sadaka, ili uweze kushinda kulingana na swali la Tumaini.
Amina.
Kwamba Tumaini mfano anampenda Kristo, Mungu wa Mwansasu, lakini anasuasua, anayumba, leo yupo, kesho hayupo, ameanguka, amerudi nyuma. Ni kwa sababu madhabahu za kwao zilitoa sadaka inayouma ili ukoo ule wamwabudu shetani. Alafu wewe unakuja kirahisi rahisi. Na ndio ibada mnazoziona miaka 2000 ya Yesu ambaye ni Kristo, hakuna majibu. Na kama wakikuachilia utakaa mahala ambapo hapana matokeo. Nimetoka kusema. Ndio maana unakutana na warokole ni maskini haja kutokea.
Amen.
Ndara nyekundu, huku nyeusi mayebo. Ukiwaangalia amevaa bwanga wachungaji, yaani hawajajitambua bado. Sadaka
Amina.
inayouma, Dorcas, sadaka.
Amina.
Narudia tena, sadaka.
Inayouma.
Sadaka.
Inayouma.
Mungu alitoa mwana wake wa pekee. Neno pekee lichukulie vizuri sana.
Amina.
Chukulie vizuri sana. Si umeona jamani mtumishi alikuwa anatoa ushuhuda juzi pale. Kwanza alianzia redioni humu. Michael.
Amina.
Si aliwaambia Mungu amemwambia ukatoe sadaka hii kwa ajili ya kujenga ufalme wa kwake Mungu.
Amina.
Yeye ile sadaka imepatikanika, akaenda kupeleka wapi? Akaenda kulipa ada za nini?
Na mtoto.
Kwa hiyo cha muhimu hapo ni nini? Yeye aliona cha muhimu ni nini?
Mtoto.
Mtoto.
Yeah. Sio Mungu. Kwa huyo mtu kubarikiwa pana safari ndefu.
Amen.
Siwezi nikamumunya maneno.
Amen.
Lazima ifike sehemu tubadilike. Mungu angemuona Michael siku hiyo, angeamua bora watoto wafanyaje? Wafukuzwe shule, lakini hii sadaka niipeleke kajengo ufalme wa nani?
Amen.
Wa Mungu. Mungu angesema kweli Michael ananipenda.
Amina.
Lakini Michael hata kama ananisikiza saizi hampendi Mungu. Kwa sababu ni kweli aliacha kwenda kufanya kazi ya nani?
Ya Mungu.
Akaenda kufanya kazi ya nani?
Ya kwake.
Lakini kwa imani angefanya kazi ya Mungu. Mungu kwa sababu aliona Michael amempenda, wale watoto wasingefukuzwa shule. Huu ni mfano wa aina ya watu. Kwa wenzetu upande wa pili, tunashindwa kumuona Mungu, tunakwenda kwa Mungu, tunarudi, tunafanya nini, hatuna ile nguvu halisi ya Mungu. Ni kwa sababu wenzetu wanatoa vile ambavyo vinauma kwenye roho, kile ukipendacho.
Amina.
Kwa waganga wa kienyeji. Hivi umewahi kuona kwa waganga wa kienyeji wanakuambia kalete mtoto yule yule, unafanyaje?
Unayempenda.
Kwa nini hawasemi uchukue wa mwisho?
Ah, unayempenda ndo ananyoa.
Unaye?
Mpenda.
Unaye?
Mpenda.
Mwana wa pekee. Mwana wako wa pekee Dorcas ni upi? Ni Mungu au ni watoto ambao wako shule? Wengi hawatanielewa, ni kwa sababu hawana upendo na nani? Na Mungu.
Na Mungu.
Ndio maana wanajipenda wao kama wao. Amina.
Amina. Amina. Mtume, mimi nina swali na swali langu linahusu sadaka. Umesema sadaka ni muhimu ili mtu aweze kufanikiwa. Na swali langu kwamba je, kwa wale ambao wamehama ukoo kutoka kwenye koo zao wameingia kwenye ukoo mpya wa Mwansasu, halafu hawajatoa sadaka ya kuhama ukoo, je, kuna madhara yoyote wanaweza kuyapata?
Makubwa sana, ndio maana wanaenda wanashuka. Tusimung'unye maneno.
Amen.
Mungu ni wa haki. Ukoo unaohama walitoa nini?
Sadaka.
Mimi nilitangaza, unapohama ukoo wa kwenu unaingia ukoo wa Mwansasu, kuna sadaka ya amani. Sadaka ya amani inatambulisha kwamba kule umeondoka, huku umekuja. Kwa kokote unapoamua kuanzisha madhabahu lazima utoe nini? Sadaka. Kumbuka wana wa Israeli wakati Musa amechelewa mlimani, waliamua kuhama kumwacha Mungu wa Musa na kurudi Misri kwa Mungu wa miungu. Ile ndama walioichinja pale waliitolea nini?
Sadaka.
Walitoa nini?
Sadaka.
Waliweka na sherehe kubwa sana mara pale.
Amen.
Mungu ule wa mara ya pili akawapokea, alifurahi. Wao, mmerudi kwenu huku. Kwenu wapi? Asili.
Kwa hiyo bila sadaka, sawa, Mungu takaa ndani mwake, kwa sababu Mungu ni wa rehema na yupo tu afukuzi.
Amen.
Ila anachotaka ni kuona unatembea kwenye haki. Kuwemo takuwemo kanisani, lakini kila ukitaka uende, yule ana haki babu, si alitoa sadaka bado inanena kule, anakuvuta. Jitafakari.
Amen. Amina. Lakini nina swali lingine kwa yule ambaye yeye ni wa kwanza kuokoka kwenye ukoo ama familia. Yeye afanye nini ili aweze kudumu na wokovu wake?
Ili aweze kudumu na uokovu wa kwake, huyo ambaye ni wa kwanza kutoka kwenye ile ukoo na kwenda kwenye kuokoka, ni kutembea kwenye misingi halisi ya huyo Mungu husika. Kama ni kwa Mwansasu, tembea kwenye maelekezo ya Mwansasu.
Amen.
Narudia tena, ni vita.
Amen.
Usipomtii Mwansasu anaokuelekeza, lazima hutaona faida.
Amen.
Mwansasu ndiye aliyempokea Mungu na Mungu anaongea ndani ya Mwansasu kwa kupitia we Dorcas ili uweze kuvuka mahara.
Amen.
Kwa hiyo ili Mungu aweze kuwa na matokeo yaliyo mema kwako, ili ufanye nini? Anatumia kinywa cha mtume wake aliyemtuma uliyemwamini. Muamini mtume.
Amen.
Narudia tena, ili uweze kuwa mshindi, usirudi nyuma. Mwamini nani?
Mtume.
Kwa Kristo si tunafanya ibada. Manake unawachakaza wale.
Amen.
Kumbukeni nimewambia ni vita. Kwa wewe mwenyewe tafakari kwanza wewe mwenyewe. Lakini mtume anapokuambia usifanye hiki, watu wanaona huyu naye huyu. Haya. Kwa wengi watu wanaingia kwenye matatizo ni kwa sababu hawafuati misingi halisi na kanuni mojawapo ya namna ya kukutana na Mungu. Kuna binti yangu mmoja naye ameondoka madhabahuni hapa. Mambo mengi sana yamemkuta nini na nini. Narudia tena. Anatuma message, naomba msamaha. Mimi nilimuuliza tu msamaha nini, akaniambia sikukusikia. Sikusikiliza wakati unanishauri. Unaona?
Amen.
Niko mara hapa kwa niaba ya Mungu. Mungu ni roho, na ili asimame katikati ya wanadamu anamhitaji mwanadamu aliyemridhia. Mimi nimeridhiwa na hii huduma. Kwa wewe cha msingi ni kunitii mimi na kunisikiliza, fuata maelekezo. Mimi ndiye ninayepambana na huyo adui wa maisha yako.
Amen.
Amina.
Amina, asante. Amina mtume, pia kuna maswali ya mada.
Amina.
Amina, na maswali ya mada
walioongezeka wanaotufuatilia ni muhimu. Hatuwezi tukaa tukaendesha kipindi peke yetu. Sio mkajisahau kwa sababu nyinyi ni watangazaji tu basi.
Amina. Kuna ujumbe kwake Alexi Milton Swale ambaye anasema nipo pamoja na nyie mtume. Anasema nafurahi sana kuwaona live hapo studio. Yuko Lupembe Kanikelele, anasema barikiwa sana hapo studio.
Amina.
Amina. Vicky Mwansasu anasema hosana mtume na watangazaji hapo studio. Anasema nawapata vyema nikiwa Ramadhani Kigamboni.
Amina.
Anasema nazidi kufunguliwa ufahamu, asante mtume kwa maarifa unayotupa.
Amina.
Lakini Gladys Mwansasu anasema amina mtume kwa maarifa ya sadaka ilivyo na nguvu kwenye kuachana na madhabahu za koo zetu.
Amina.
Amina. George Alpha Mwansasu anasema hosana mtume wa Mungu pamoja na watangazaji hapo studio. Anasema amina, tuko pamoja. Lakini Ujumbe kwake Alexi Mwansasu anasema amina, amina mtume, tuko pamoja mwanzo mpaka mwisho wa kipindi kizuri cha maarifa mazuri.
Amina. Amina.
Amina. Lakini pia tunafuatiliwa na Anita Elia Mwansasu.
Amina.
Amina.
Kuna mwingine hapo anaitwa Faraja GK Mwansasu naye anatufuatilia. Usipomtamka naye ataona mimi kwa nini? Anaitwa Faraja GK Mwansasu.
Amina.
Hosana, tupo pamoja, mtumishi wa Mungu. Umenielewa? Huyu ni Faraja GK nani?
Mwansasu.
Anasema Hosana, tuko pamoja, mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Hajasema mme wangu.
Amina.
Mtumishi wa nani?
Wa Mungu.
Igeni sana hiki kitu.
Amina.
Tukitembea kwenye utii wa namna hii, Mungu lazima afanye kitu.
Amina.
Huyu ni mke wa mtume, ni mama mtume.
Amina.
Anasema mtumishi.
Amina.
Ni namna gani anamtii Mungu? Lazima abarikiwe katika mfumo mzima wa maisha yake.
Amina.
Maana yake hata ndoa yake, maana yake hapo elekea kwenye ndoa yake anamuomba huyu Mungu wa mtume Mwansasu.
Amina.
Ili ndoa ifanyaje?
Ilindwe.
Idumu. Si ni mwanadamu chini ya jua.
Amina.
Amina.
Amina. Mtume, kuna maswali ya mada, tukianza na swali la mada ya siku ya Jumatano. Swali la mada ya siku ya Jumatano linasema kwamba lengo la kuwepo kwa salamu maalum kwenye makanisa linalenga nini?
Lengo la uwepo, lengo maalum la uwepo la salamu makanisani linalenga nini?
Amina.
Au linamaanisha nini?
Amina.
Huduma yoyote au kanisa lolote lile unakuwa ni ufunuo.
Amina.
Na kama inakuwa ni ufunuo, huyo mtumishi amefunuliwa nini? Apeleke nini? Au akilishe nini?
Amina.
Kwa hiyo Mungu ni mpana sana. Mungu Ni mpana sana.
ni mpana.
Na katika upana wa Mungu anajifunua kulingana na mazingira. Lakini ningependa jamii itambue.
Amina.
Je, hiyo salamu lengo alilolilenga Mungu ndani yake linataka nini?
Amen.
Linataka hamasa ya uthibitisho wa nguvu ya Mungu husika pahala husika. Naomba nirudi nyuma. Leo hii ndo watu wengi sasa wanaanza kujua na kuona kwamba kuna salamu nyingi makanisani.
Amen.
Watu walizoea tu salamu, Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano mimi kwa sasa ukiniambia Bwana Yesu asifiwe sipendi. Huwa sipendi, naomba niseme ukweli.
Amen.
Na watu wanisikie. Asifiwe kwenye nini? Unaniambia Bwana Yesu asifiwe kwenye nini? Nikikuangalia hana matokeo kwako.
Amen.
Naomba hapo ninukuu vizuri. Bwana Yesu
asifiwe.
Asifiwe sana. Kwenye nini? Kwa faida ipi? Nimesema kumbuka, salamu yote unayoiona ipo kwenye huduma au kwenye kanisa lazima ilenge kitu, kile kitu ambacho yule Mungu anatakiwa akajifunue mara pale, ili yeye aonekanike ni zaidi ya miungu mingine. Na ili Mungu aweze kujifunua na kuonekana mara pale fulani ni matokeo husika.
Amen.
Sasa naomba niambie Dorcas, umeokoka miaka mingi sana Dorcas. Salamu yako ilikuwa ni salamu gani?
Bwana Yesu asifiwe.
Kwenye nini?
Ni salamu tu.
Ni salamu tu. Haina faida. Mimi naenda kwa faida.
Amen.
Mungu ni wa faida. Mungu sio hasara. Kwa salamu yoyote unayoiona iko mara fulani inatakiwa ilenge faida ya Mungu husika.
Amen.
Kwanza ni nguzo pekee, ni neno pekee, ni upanga pekee, ni ushindi pekee unaomtambulisha Mungu husika katika matokeo. Mfano, kuna watu wanakuambia Shalom. Wanatambulishwa na Mungu wao. Anajiita Shalom. Ni salamu. Hao wametoka wapi wanaosema hivi? Kwa Bwana Yesu Kwa nini waliona hivi?
asifiwe.
Hakuna nini?
Matokeo.
Hakuna. Kwa hiyo kumbe hii salamu imemaanisha, imelenga matokeo na ukuu wa Mungu husika mara husika. Kwa hata mwanzilishi wa Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu yeye alileta injili huku, alitaka mumpokee Yesu ambaye ni Kristo, sijui si Yesu wa kawaida tu kwamba asifiwe asifiwe, tumuite tumtangaze tangaze sana. Lakini mnamtangaza katika tukio gani? Leo tunasema hosana, mkombozi amefanyaje?
Amekuja.
Maana yake hii salamu tunamtambulisha Yesu ambaye ni Kristo kwamba amekuja, anaondoa magonjwa, anafungua vifungo, anatukomboa kutoka dhambini. Leo hii tunafurahia amerejea miaka elfu, tutatawala fanya Ni matokeo.
na kumiliki.
Ndio maana ya hiyo salamu. Salamu inawakilisha na salamu inasisitiza msisitizo wa imani ya Mungu husika mara husika, inajenga imani. Naomba tu nijumuishe salamu kwenye huduma husika au kwenye makanisa fulani, inajenga usisitizo wa imani wa yule Mungu husika mahala husika ambapo ndipo wanapomtumia katika mfumo.
Amen.
Hosana, mkombozi amekuja.
Wengi hawajui nini maana ya hosana. Maana ya hosana kwa Kiswahili mkombozi
amekuja.
Sasa kama mkombozi amekuja, ulikuwa na changamoto gani? Kulikuwa na nini mpaka anakuja mkombozi?
Ulitekwa.
Ulitekwa. Manake anakuja kukukomboa wewe, na lazima uone nguvu yake, na kama umejenga kwa imani kile kitu hakika ukimwachia nafasi utaona kweli umepumua.
Amen.
Manake uwepo wa Homina kwenye hii anga la Njombe na hii ardhi au duniani kote, kweli mkombozi amefanyaje? Kwa sababu ni kweli watu leo hii si wanatoa shuhuda humu, si wanapona, si mmetoka kurusha shuhuda?
Amekuja. Amina. Amina. Amina.
Amen.
Kwa hizi salamu zina maana ya kiimani kumwakilisha Mungu husika kwa ajili ya faida ya utukufu wa nguvu ya kwake yule Mungu. Sijajua wengine lakini mimi ninavyofahamu, mimi hii salamu msifikiri kuja tu, Mungu aliishusha ili tuitane hivyo. Ndio maana mimi yani si Bwana Yesu asifiwe, sipendi. Kuna mtu mmoja alichukia hata kuchukia, nikamwambia asifiwe kwenye nini? Ndio maana leo hebu angalia walevi, wazinzi, kila mtu Bwana Yesu afanye kwenye nini?
Asifiwe.
Na watu hawana hata hofu kutamka. Ndio maana kuna wengine hapa Homina zilikuwa zinagoma rohoni. Niliuliza mtu akaniambia inagoma. We, kwa nini usema baba inagoma? Kwa nini? Shetani adui wake alijua tu. Kwa hiyo wewe itikia, tamka ujionavyo nafsini mwako ndivyo ulivyo.
Ulivyo.
Hizi salamu zinasimama kwa imani yenye mfumo halisi ya uthibitisho unaoshusha nguvu ya Mungu husika kwa matendo halisi. Amina.
Amina. Mtume, naomba niongeze swali. Mtu kuwa na salamu, yani zaidi ya salamu moja, kwamba ana uwezo wa kutumia Bwana Yesu asifiwe, ana uwezo wa kutumia shalomu, anaweza kutumia labda hosana na salamu zingine, yani yeye zote, yani yeye popote, yani anaenda kulingana na upepo, kwamba akiwepo sehemu fulani anatumia, akikutana na huyu anatumia hii, akikutana na huyu anatumia hii. Kunaweza kuleta madhara yoyote kwake?
Madhara hayawezi kuletwa kwa sababu salamu tunapeana kulingana kama jamii tunavyokutana.
Amen.
Lakini ni vyema zaidi ili kitu kiweze kujengeka pale ambapo mlipo. Ukienda kwa wenye chongo lazima uwe nini?
Chongo.
Sasa umewakuta wenzio wanasalimianaje mara pale? Utasalimia. Ndio maana kabla hujaenda mahala uliza. Hivi nikifika Mbinga, Kiswahili hawajui, lugha yao
Kimatengo.
Jamani, Kimatengo kinakuwaje? Wanasalimiaje? Hebu tuambie.
Habari jalele.
Habari jalele nene.
Habari jalele.
Unaona bwana? Kwa hiyo kabla hujafika Umatengoni lazima ujifunze, kwa sababu ukifika kule bila hivyo kusalimia hivyo watu wataona wewe kama mnyama. Wataona kama Lakini uwe tayari, utakuwa tayari umevutwa na ile madhabahu inayowakilisha nini?
Mnyama. Habari jalele.
Ndio maana yake nini? Inajenga nini kwenye ile ardhi na lile anga? Jana nilikuwa na mtumishi mmoja rafiki yangu alikuja kututembelea hapa. Nadhani hata nyinyi wenyewe mlimuona.
Amen.
Unaona? Mwishowe wa ile salamu wakati mnasalimia ingawa alikuwa anababaika shida nini nini, lakini mwishoni tulikoenda akasema da, nimeipenda sana hii salamu. Nikamuuliza umeipenda kwa nini? Akaambia pale asasa wanaposema natawala Na kweli mtume tumefika huku kitu kipo kinaonekana.
Na kumiliki. Amen.
Unaona bwana?
Amen.
Kwa hiyo kinaleta msisitizo wa kitu.
Amen.
Swali lako kwamba inaleta na madhara, inaweza kuleta madhara. Unaweza ukakuta salamu ile inaleta madhara katika ile madhabahu. Ukishatamka na kweli umevutwa, si madhabahu ni Mungu yule.
Amen.
Amina. Kwa kama ndani mnagoma kusalimia pale, kwa makini.
Amina. Amina. Mtume, lakini pia kuna swali la mada ya siku ya Jumapili. Na swali la mada ya siku ya Jumapili nasema kwamba je, kuna madhara gani ya kuwakashifu watumishi wa Mungu?
Kuna madhara gani ya kuwakashifu watumishi wa Mungu?
Amina.
Kuna madhara makubwa sana ya kuwakashifu watumishi wa Mungu. Unakuwa tayari umemkashifu Mungu mwenyewe.
Amina.
Madhara na dhara mojawapo, kile Ambacho utakiwa ukipate kama mwanadamu chini ya jua hakitakuwepo kwako, ni kwa sababu kuna dhambi umetenda. Kumbukeni nimesema hivi kwamba tatizo lolote na changamoto yoyote ambayo mwanadamu inampata chini ya jua, anakuwa ametenda nini? Dhambi. Manake kuna laana. Kila ukitaka mpenyo wa kufanya kitu fulani hutafanikiwa, ni kwa sababu kuna pahala uliwakashifu watumishi wa Mungu. Kama umenielewa?
Amen.
Unaweza ukawakashifu watumishi wa Mungu, wewe ukaona ni sahihi tu, ni kwa sababu aliyoko ndani mwako sio wewe, ni yule ambaye anapambana na watumishi wa Mungu.
Amen.
Sio, umenielewa?
Amen.
Manake mtu yoyote asiyemthamini Kristo, anayemkashifu Kristo, hawezi akapata amani ya kweli chini ya jua. Yaani manake changamoto, shida na matatizo ni lazima vimuandame kwenye maisha. Watu wengi laana zimezidi, Magonjwa kwenye familia vitoki, shida ni nyingi, ni kwa sababu hawana utii kwa watumishi wa Mungu.
Amen.
Kwa kuna madhara makubwa sana, na tukisema tuanze kuelezea dhara moja moja ni mengi sana. Jamii ya sasa hata makanisani wanashindwa kutoka, wanashindwa kufunguliwa, wanashindwa kukombolewa, ni kwa sababu hawana thamani, hawawathamini, hawawaheshimu, hawawanyenyekei watumishi wa Mungu. Tukumbuke watumishi wa Mungu wamembeba Mungu. Mmenielewa?
Amen.
Lakini Kristo mwenyewe ambaye kusema msamaha. Mmenielewa?
Amen.
Kuna madhara, alafu kuna madhara ya moja kwa moja. Ukimkashifu mtumishi wa Mungu, ukienda kuomba rehema unasamehewa.
Amen.
Mmenielewa?
Amen.
Yesu alisema ni heri umkashifu yeye, lakini sio Roho Mtakatifu. Maana yake ukimkashifu Mungu ukampa thamani shetani, laana yake ni kubwa, mpaka dakika ya mwisho mbingu hutakuja kuiona. Umenielewa?
Amen.
Kwa hiyo madhara ni mengi na ni makubwa, na jamii nzima kwa sasa inatembea haina mafunuo yote. Hata taifa lolote inawakashifu watumishi wa Mungu, hilo taifa limejaa laana. Kila watakapogusa hapagusiki. Ingawa wao wataona ni maisha kwa sababu wamezoea nini?
Tabu.
Tabu. Lakini sisi ambao ni nuru tunayoona kwamba hayo maisha sio ya hilo taifa, hayo maisha sio ya hao watu, si tutajua hao kuna laana, kuna kitu walikifanya tofauti. Kwa familia nyingi zinashindwa kukombolewa, matatizo hayaishi, ni bandika bandua, watoto wanavuta mabangi nani, ni kwa sababu watu au koo hizo zilienda zikakashifu watumishi wa nini? Wa Mungu. Mtumishi wa Mungu anajitoa kwa niaba ya Mungu. Kumbuka gharama ya mtumishi wa Mungu. Mtumishi wa Mungu wa ukweli hafanyi vitu kwa faida.
Amina.
Umenielewa?
Amina.
Hafanyi vitu kwa nini?
Kwa faida.
Kwa unapomkashifu wewe, manake unamkashifu Mungu. Dhamana ya mara pale ni kubwa sana. Kwa ujumla ni yani ni dhambi, si niseme ni dhambi moja kubwa sana. Matatizo mengi hayaishi kwenye jamii ni kwa sababu mimi nachotaka tu kusema, jitahidi sana kulea familia na kuwafundisha, wajitahidi sana kuwanyenyekea watumishi wa Mungu.
Amina.
Ukitaka laana kwenye ukoo iondoke, ukitaka matatizo yaondoke, jitahidi sana kuwanyenyekea watumishi wa Mungu. Kwa hizo kashfa unazozitoa kwa ajili ya watumishi wa Mungu wa kweli zina hatari. Unafiki ni kitu kibaya.
Amen.
Jumapili mkiwa kwenye hii mada, kuna mtu mmoja mdau alipiga simu.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Alipiga nini?
Simu.
Ili naomba niliseme na tuwe makini, wadau wote walisikiliza.
Amen.
Narudia tena, mimi ni mtume, huwa siishi kwa unafiki.
Amen.
Umeelewa?
Amen.
Huyu mtumishi, huyu mdau wa Homina alipiga simu.
Amen.
Akasema yeye alivyofika Homina alitukanwa sana na wadau wa Homina. Sio waabudu halisi, sio wana Homina, na wadau Unaona watu walivyo wanafiki.
wa Homina.
Umenielewa?
Amen.
Manake mkisema kile kipindi kwamba kuna ibada maalum ya kualika wadau wenu kwa ajili ya kushiriki ibada ya huyu Mungu mbele ya mtume JK Mwansasu ambaye ametumwa, nyinyi mnathibitisha ambaye amefanyaje?
Ametumwa.
Lakini mna wadau wanaokaa wanaona nyinyi wanafiki, ni waongo, mtume Mwansasu hajatumwa. Huyu mdau yeye ameamini kwamba mtume Mwansasu amefanyaje?
Amen.
Ametuma. Ndio maana aliamua kuja kuhudhuria lile tukio. Lakini ndani ya wadau wenzie wa lile kundi walimpigia simu na kusema yaliyo mengi kwamba unaendaje kwa yule shetani. Au hakusema hivyo?
Alisema.
Mlilichukuliaje?
Mimi kwa upande wangu, yani katika wadau, mimi mtu akizungumza tunajua huyu ndiye.
Unaosema namna unavyoweza kuunganishwa na madhabahu za ukoo, yani zile za shetani. Kumbukeni madhabahu za koo tunazotoka na makabila tunayotoka zinamilikiwa na roho ya kuzimu, ziko chini ya shetani. Manake ibada za madhabahu zote tunazotoka, ibada nyingi zote zinawakilishwa na nani? Na Mungu shetani. Ndio maana familia tunazotoka, koo tunazotoka na makabila tunazotoka yamebeba matatizo. Lakini kitu cha kwanza ambacho leo Mungu amekiachilia ili tuweze kukiangalia, tunataka kupitia vyakula. Kwamba watu wengi chini ya jua wameungamanishwa na madhabahu za ukoo wao au za kikabila au za miungu mingine yote ni kwa kupitia nini? Chakula. Hivi vyakula, kuweni makini sana. Chakula kina uwezo wa kukufanya uvuke, chakula kina uwezo wa kukufanya uangamie. Lakini hata neno la Mungu ndani ya Biblia, chanzo cha anguko la mwanadamu ni chakula. Mungu aliagiza pale Edeni, msile hili tunda, msile Chakula.
tunda.
Kuna vyakula vilivyo vyema ambavyo Mungu amevithibitisha kwamba tukila vinaachilia baraka na neema ndani ya koo zetu, ndani ya makabila yetu, ndani ya familia zetu. Lakini kuna vyakula ambavyo Mungu amekataza kwamba hivi vyakula mkiweza kuvila ni anguko na ni angamizo la maisha kwako wewe mwanadamu chini ya jua.
Amina.
Shetani akasema ukila hili tunda hakika utakufa. Lakini baada ya kula hilo tunda mauti ikaingia. Mpaka leo wanadamu tunakufa. Ni kwa sababu ya nini? Ya chakula.
Amina.
Unaweza ukaunganishwa kwa kupitia vyakula unavyokula. Kuna vyakula vingine vimetolewa sadaka kwa ajili ya miungu. Tunaongelea sisi kama kanisa. Tuachane na hawa wengine ambao kutambika ni asili yao, si wanamtambikia shetani wao.
Amina.
Kwa kama ni madhara wamezoea magonjwa kwao, kama ni madhara wamezoea mikosi na balaa kwenye familia zao, kama ni madhara mauti kila mwezi lazima itokee wapi? Nyumbani, kwa sababu asili ya hivi vyakula vinavyobeba sadaka ya miungu, kila mnapomaliza ibada ya mwezi fulani, mwezi unaokuja lazima mauti itokee wapi?
Nyumbani.
Nyumbani. Ni ibada za kwao zinahusu, lakini sisi wana wa Yesu ambaye ni Kristo wa urejeo, hivi vyakula vinavyotolewa sadaka na miungu Mungu ametukatalia, vitaleta mauti. Wakati mauti sisi kwetu sio halali, magonjwa sisi kwetu sio halali, kuteseka sisi kwetu sio halali. Kwa nini? Tumeambiwa tutatawala na kumiliki.
Amina.
Unaweza ukaunganishwa kupitia vyakula unavyokula. Kuna vyakula vingine vimetolewa sadaka kwa miungu. Unapokula tu tayari unaungamanisha na ile miungu iliyotolewa nini? Sadaka. Manake miungu ambayo inafanywa ibada kwa siku husika ya hivyo vyakula yenyewe inazalisha magonjwa. Kwa hiyo wewe kama umeshiriki ile sherehe, umeshiriki ile ibada kwa kupitia kile chakula, tayari umenunua, umeruhusu roho yako ikanase magonjwa aina fulani yanayotokana na ibada ya ule ukoo au lile kabila. Kwa Mungu anatutahadharisha, Kristo anatukatalia tusishiriki vyakula ovyo ovyo ambavyo vimetolewa nini? Sadaka kwa Mungu wa kwao au watu wahusika. Watu wengi maisha yao yameharibika, watu wa Mungu. Sababu kuu, wamewahi kualikwa kwenye sherehe za jamaa zao au ndugu zao. Wajue kuwa zile sherehe ziliandaliwa kwa ajili ya ibada. Birthday, harusi, misiba, wanajiendea tu. Huo msiba umeenda kuhudhuria ni msiba ambao ilikuwa ni ibada inatolewa huyo mtu.
Ilikuwa ni kafara kwenye huo ukoo. Kwa ajili ya ile miungu ya ile ukoo inatakiwa mauti. Maana yake kwenye huo ukoo kuna nini? Kuna roho ya nini?
Mauti.
Kuna roho ya magonjwa ndani yake, kwa sababu mauti haiwezi katokea bila ugonjwa.
Amen.
Kwa hiyo wewe unapoenda kwenye ule msiba ukashiriki kula kile chakula, na kile chakula kinanena nini kwenye ule ukoo husika ambapo pana msiba, vile ambavyo vinanena kwenye ule ukoo na wewe uliyeshiriki kula ule msiba, hakika vinakunasa. Wengi watu wametoka kwenye misiba mbalimbali, kila waliporejea majumbani mwao, hali halisi walionayo hawakuwa nayo katika maisha yao.
Amina.
Sisi kama kanisa tuliokoka tunakatazwa usile vyakula ovyo ovyo, ongozwa na Roho Mtakatifu. Vyakula vinavyotolewa sadaka ni vibaya. Kila sherehe unayoiona inaandaliwa mahala ni ibada. Ndio maana ya sherehe kweli na akili.
Amina.
Ndio maana ya sherehe, usijiendee tu. Unafikiri kwa nini kuna harusi? Unafikiri kwa nini kuna birthday? Haya, siku ya kuzaliwa ya mtu unategemea nini? Nini maana ya kuzaliwa kwa mtu? Kwa nini alizaliwa huyu? Na kwa nini anaweka sherehe? Kwanza yeye mwenyewe ana hofu ya mauti, anasherehekea kwamba da, nimeishi sana, ningekuwa nimekufa. Kwa hiyo kweni makini sana.
Amina.
Kweni makini sana. Kwa kuna watu wengi wako makanisani, kuna watu wengi maisha yao hayaendi, kisa kuna pahala walikwenda wakashiriki vyakula. Na kumbe vile vyakula siku husika ya ile sherehe ilikuwa ni ibada inafanyika kwenye miungu ya watu husika. Unajua wafanyabiashara mnaoona walio na waganga hawa ni jeuri sana hao. Ni jeuri sana sana. Kwa wewe ambaye unaishi na Roho wa kweli wa Mungu, kuwa makini. Sio kila mahala, sio kila nyumba ya kuingia kula.
Amina.
Sio kila mahala unaenda. Naomba niongelee msiba, watu wengi wataninukuu. Msiba una kusudi, kwa nini umetokea?
Amina.
Umeelewa?
Amina.
Nizamu imefika. Mtu alikuwa analipa. Na kama alikuwa analipa si ni ibada. Na niwaambie siri, kila kabila na kila koo wana mfumo wao vyakula vya aina ya msiba.
Amina. Amina.
Kwa nini? Nani anayetaka? Mila, miungu yao. Na ile miungu inamiliki nini? Magonjwa, inamiliki mauti. Kwa wengi tunaambukizwa mauti, tunazileta mauti kwenye nyumba zetu ambako hakukuwa na mauti, ni kwa sababu tuliweza kushiriki ibada za vyakula ambazo mara fulani tulikwenda, kumbe walikuwa wanatambika magonjwa haya, shida nyingi, dhiki kiroho. Watu wengi wanapoa sana kiroho kwa sababu ya hii misiba. Watu wengi sana wanapoa kiroho kwa sababu ya hizi birthday, harusi hizi. Mtu anakuambia alienda birthday, baada ya kula ile pilau tu akasikia kichomi. Ujui umeenda kuchukua kile ambacho ndicho kilikuwa kinatolewa sadaka mara pale. Manake mara pale pananena magonjwa, pananena mikosi ya kutofanikiwa. Wengi wameenda mara fulani, amerudi toka huko, biashara hakuna. Tufanye nini? Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Ongozwa na Roho Mtakatifu, hasa kanisa.
Amina.
Sisi tuliokoka, si waabudu halisi. Kila nyumba unaoona watu wanapika, wana ibada. Watu wa Mungu, hakuna kitu kinachopikwa ambacho hakijatamkiwa kitu. Mtu anaposema Mungu, Mungu wangu na kuomba hiki chakula, wewe ni Mungu yupi unamjua?
Hapana.
Mungu wake yeye ni yupi? Mungu wake yeye anakubali magonjwa. Mungu wake yeye anakubali dhiki. Mungu wake yeye anakubali madeni. Unalipa. Usipende kula ovyo ovyo. Kula kwa kusikia sauti ya Roho Mtakatifu akuongoze kwamba mwanangu hapa ni salama. Kama mahotelini tu migawani watu wanatumia madawa, hebu niambie. Hebu niambie. Kwa asili ya chakula siku zote inakufarakanisha na Mungu wa kweli. Chanzo cha kufarakanishwa na Mungu wa kweli ni chakula pale Edeni. Adamu aliambiwa haya matunda mle, haya msile. Akaja ile wa uharibifu akasema muongo huyu. Wewe utaonekana unatengana na wenzio misibani bwana. Jamii unaishije nayo? Eh? Wewe kwako wakija hawatakula. Yaani mnasubiri msiba. Kweli ni asili. Nyoka lazima watafune. Wana wa Adamu asili yao ni nini? Ni mauti. Na mauti kumbukeni inatoka wapi? Kuzimu.
Na mauti haiwezi kawa timilifu kama ugonjwa haujaingia. Kwa kuna baadhi ya magonjwa hayakuwepo kwenu, yamekuja ni kwa sababu kuna pahala ulikwenda. Kumbe kile chakula ulichokula kilikuwa na roho ya kuzimu, ilikuwa ni ibada inafanyika. Na ile ibada kwenye ule ukoo inanena magonjwa, inanena umaskini, inanena dhiki, shida na matatizo. Tufanye nini? Mtegemee Roho Mtakatifu. Kabla hujatenda, tafakari kwanza. Hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya Roho Mtakatifu. Wewe kila sherehe upo, kila misiba upo. Wewe uliokoka nini? Mungu wa kweli anasemaje? Ndio maana ukutana na waliokoka makanisa mengi, mauti na wao kwao ipo, ni kwa sababu ya ile ibada ya vyakula. Naomba niwaambie kabisa, hakuna mtu, hata sisi wenyewe tuliokoka, mimi siwezi nikapika kitu bila kunenea Mungu wangu mle. Kwani Mungu wangu na Mungu wako yuko sawa? Au Mungu wako na wangu yuko sawa? Au kwa sababu neno Mungu ni ufahamu mdogo huo.
Amen.
Shetani naye ni Mungu. Na uzuri wa hizi ibada za Mungu ni siri yako rohoni. Ni Mungu yupi unayemtamka Dorcas? Ni mfano tu. Tunajua Mungu ni wa Mwansasu.
Amen.
Ni mfano tu. Eti mimi nakuja nyumbani kwako naanza tu kujilia vyakula ovyo. Kivipi? Watu wanaunga vitu vya ajabu humo. Wewe unaona kama ameunga karanga, kumbe alienda polini. Kwani makini. Kwa hiyo nitaka tu kusema kwamba unaweza ukaunganishwa na miungu ukapata matatizo kwa kupitia vyakula unavyokula. Kuna vyakula vingine, vyakula Vyakula Mimi chakula cha kwangu, kwa sababu Mungu wangu ni wa haki na kinenea mema.
Vingine. Vingine.
Ukila mimi chakula changu kinaenda kuondoa na magonjwa na laana ambazo zilikuwa ndani mwako.
Amen.
Lakini je, wewe cha kwako kina uwezo wa kuondoa shida na dhiki kwangu? Ndio mfano wa pesa. Mimi Dorcas nikikulipa pesa lazima ukafanye maendeleo. Kalipo na mtu mwingine uone. Na wote mnasema Yesu ni Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Imepeperuka.
Amen.
Anakulipa tu pesa. Umefanya kazi kwake ya uhalali. Anakulipa nini?
Pesa.
Magonjwa. Ni Mungu yupi? Neno Mungu ni pana.
Amina.
Mimi najihakikisha mimi Mungu wangu ni Mungu wa miungu. Asili yake ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, ni wa kutenda mema. Nishawaambia mimi nimeshafunuliwa na Mungu. Pesa yoyote inayopita kwenye huu mkono, yoyote atakayegusa hiyo pesa lazima aokoke huko.
Amen.
Niambie hiyo ibada, umewahi kuiona wapi hiyo ibada? Yoyote pesa iliyopita kwenye mkono wa Mwansasu, mimi ninapoiachilia itawanyike dunia nzima au Tanzania nzima, hii hela shilingi mnayoiona hii.
Amen.
Yote atakayegusa wanaiambia Mungu, yote atakayegusa hii hela iliyopita kwenye mkono, kama alikuwa anaumwa akapokea uponyaji.
Amen.
Kama alikuwa amefungwa akafunguliwe. Uone kama hawataitafuta pesa iliyopita mkono wa Mwansasu. Mungu yupi? Mungu mtenda mema. Kwa kuna baadhi ya vyakula ukila unakuwa na uhai, ndio vile Mungu ambavyo aliviruhusu kwamba hiki kula lakini hiki usile, ukila hiki utakufa. Kwa watu wengi sana kuna shida ya namna hiyo ambao wamepitia. Mimi watu wa Mungu kwenye maharusi, kwenye hitima hizi. Sasa wewe hitima manake umeambiwa kabisa ni kusoma ibada za nini? Za wafu. Kimepikwa chakula na unaenda kula. Utalipa. Na kulipa kwako lazima mwanao afe, manake magonjwa lazima yaingie ndani mwako. Huyu marehemu aliyekufa aliugua kwanza nini? Kansa. Na hii kansa aliyougua ni ibada kwenye miungu ya kwao. Tuwe makini watu wa Mungu. Neno la Mungu ndani ya Biblia linatueleza kufunga Matendo ya Mitume 15. Lazima tuwe makini watu wa Mungu.
Amen.
Vyakula ni uhai, vyakula ndio uzima. Hivi vyakula kwa makini. Wengi watu wanapitia matatizo ni kwa sababu walikula mara. Misibani humo. Kila msiba unaotokea, hilo wala tufichi. Kila msiba wa wana wa Adamu unaotokea chini ya jua una chanzo chake kuzimu.
Amina.
Ndio maana wazee wa vimila, kama mnakumbuka, hakuna kabila lote akifa mzee wa kimila pale lazima wachinje na wacheze ngoma ya asili. Kwa nini? Wanamsindikiza kumpeleka wapi?
Mzee
Na wewe pale pale No, unasubiri usindikize na wewe. Chezea wewe. Kuweni makini. Hii ni elimu ya kiroho. Haitafanana na elimu mlioipata. Heshimu, mimi ni mtume. Fuata haya ninayosema, utapona. Na kama bado utaendelea kutafuna na nyoka, kwa sababu nyoka asili yake ni mwongo, kwamba ukila hili tunda hutakufa. Sasa unakufa wewe.
Amen.
Mtume Mwansasu ni mwongo, nenda huo msiba. Tapigwa ukirudi mimi kichami. Kila ukiomba uliokoka, maombi hakuna, si umejiungamanisha, umekula uchafu. Jamani, kwenye vyakula wanaweka vitu vingi vya ajabu.
Amen.
Hao wazee kwenye misiba wa kimila hawa, chakula kabla mjafika nyinyi pale, yale maji kuna vitu wamemwagia mle. Hii ni dunia.
Amen.
Kuwa makini. Kila siku napenda misiba tu, unakula misibani, kwenye birthday, sijui kwenye nini. Hayo ni maroho. Kuna wema mara hapo. Ni Mungu wa namna gani chakula alichopika Mtume Mwansasu akimtamkia Mungu wa kwake, ukila unapona. Kama kulikuwa na matatizo unafunguliwa.
Amina.
Amina.
Matendo ya Mitume.
Matendo ya Mitume 15:29.
Amina. Matendo ya Mitume 15:29 inasema, yaani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu na damu.
Jiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka. Jiepushe na sherehe hizi. Ndio maana yake. Wewe uliokoka kila siku kwenye sherehe, wewe mwabudu halisi kila siku kwenye sherehe, jiepushe. Hizo ni ibada watu wanafanya. Hizo nyumba usilete masiara. Hebu angalia kule Songea, Tunduru, nenda Mtwara, kila siku ni sherehe. Bendera anafanyaje? Pana sherehe ya nini mara pale?
Ya asili.
Asili, miungu ya mara pale inafanyiwa ibada na kile chakula, manake ile miungu ndio iliyogharamia pale, unaenda kula na wewe. Uzinzi huo. Mabinti kule wanafanyiwa unyago na wewe. Zile ni roho zinaambukizwa kwa kupitia nini?
Chakula.
Mwanamke ni mzinzi, anapika hiyo nyumba hicho chakula, maana unachokula ni roho ya uzinzi. Ni mwanaume ni mzinzi ndio ananunua hicho chakula kila siku kwenye hiyo nyumba unaoingia wewe. Maroho ya uzinzi, ndio maana uzinzi haukuwemo na mume wako, mara umeingia. Ni roho.
Amen.
Na nyama zilizosongolewa na uasherati.
Mlokole ndo akiona na nyama acha kabisa. Kala bamia kila wiki. Asusa mdomo, midomo yenyewe ya uzeeni hii. Si unaelewa walokole? Tunazeka kabla ya wakati. Na unapozeka na midomo inalegea, mate yanamwagika mwagika tu kwa sababu nini? Asusa hakuna. Unakula figiri bamia kila siku. Umekuta nyama mara. Kila mara unapoona matatizo mengi, changamoto za ndoa, wewe mwanamke umo unamwenda kwa marafiki zako hao. Unaenda kununua uchafu au maagano yao ni kuzimu ya mafarakano ya ndoa. Wewe mme na wewe hivyo hivyo. Kwa sisi tuliokoka tujaribu sana, tunajiungamanisha na hizi madhabahu zako zetu kulingana na aina ya vyakula tunavyokula. Kuna vyakula vya asili vya makabila. Kwa makini sana hivi.
Amina.
Sio kila chakula kina maana yake. Wamekuambia chakula kama numbu. Unasikia? Hizi numbu kumbe ni chakula ambacho asili ya Wabena, ni chakula ambacho walikuwa wanapelekea waganga wa kienyeji. Ni shukrani ya mganga.
Wa kienyeji.
Yaani mganga wa kienyeji wa asili ya Wabena mpaka huku ukimpa numbu miungu yao inafanyaje?
Na
Hapo unasema nazipenda. Unaunganishwa na hii miungu. Msiba wa Mnyakyusa bila kula kande ya mahindi ya makavu haya yaliyokauka haya, hakuna huo msiba. Ni asili ya kwao. Mimi napenda sana matoki. Haya matoki ni asili ya miungu ya Wanyakyusa.
Amen.
Lazima ujue kila kabila, kila ukoo kuna kitu ulezi, sijui kila kuwa makini. Usipende pende tu vitu, kila unachokipenda na kila sana unavutiwa na ile miungu husika ambayo imesimamia. Mimi nakwambia waganga, kila kabila kuna waganga ambao asili yao lazima wapelekee kitu fulani. Alafu ndio unakipenda. Maana unaungamanishwa na ile miungu na ile miungu ndio inayoleta matatizo. Wengi sana makanisani nguvu ya Mungu haipo, ni kwa sababu ya kula kula ovyo ovyo nyumba za watu. We mchungaji mnapita pita tujumba twingi, mnajifanya mnahubiri injili, unafika hapo kumbe njaa tupu. Hebu angalia hiyo tabia ya wachungaji. Kila nyumba anaingia anapikiwa chakula, unakula tu. Nyumba yenyewe wanandoa wana fitina, mwanamke anayepika ni mzinzi, ndo anayelalamikiwa. Wewe unafika mchungaji pale unapakuliwa chakula unakula. Unakula kule kuroho.
Mara mchungaji na wewe mzinzi. Vyakula hivi.
Amen.
Imeisha.
Hapana. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema.
Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Kwa tuwe makini sana watu wa Mungu. Hasa sisi kama kanisa tuliokoka waabudu halisi. Kwa makini sana. Kwa makini sana. Kama kuna pahala umebanwa sana na njaa, vumilia. Rudi nyumbani kwako, kale mahala palipo salama, ili changamoto zisirejee. Wengi baadhi ya mambo ya makanisa, Mungu anashindwa kudhihirika, uwepo wa Mungu haupo, ni kwa sababu ya aina ya vyakula. Hii migahawa hii, mahoteli haya, watu wana maagano yao.
Amina.
Wewe mtu anakuambia anakaangia, wewe unaona kama ni mwiko ule, kumbe ni mkono wa binadamu. Unajiingilia tu uliokoko naingia tu kila mgahawa. Wewe unaona hiyo ni chapati, kumbe makalio hayo. Unaniangalia? Hii chapati tamu. Wewe kuwa na akili. Ongozwa na Roho Mtakatifu kama kanisa. Kwa matatizo mengi ya waliokoka yanawarejea ni kwa sababu ya aina ya vyakula. Manake umauti kama wa Edeni unatupata sisi, umauti wa kiroho. Hatuna Mungu aliyo kweli. Ni kwa sababu tunaingia ovyo ovyo, tunakula ovyo ovyo. Hakuna mgahawa ambao hauna waganga. Si wapo wanaomina waliokoka, si walikuwa nayo?
Amen.
Si walikuwa wanatumia nini?
Ya waganga.
Ya waganga. Na mkawa mnaingia fanyaje? Tumbo linauma sana. Wewe umenunua kile ambacho umekitaka. Ndani ya nyumba mwanamke anapopika ananena ile roho yake ndio inayokuwa kwenye chakula. Tabia ya mwanaume ndio ile pesa. Mimi nimekwambia pesa yote inayopita kwenye mkono wangu, mimi nimesema yote atakayeigusa katika mzunguko wa hili taifa akaokoke.
Amen.
Yoyote atakayegusa pesa inayopita kwenye mkono wa Mtume Mwansasu, yoyote yule, ukibahatika, kama ulikuwa na ugonjwa kweli umedhamiria, unaenda kuokolewa. Hiyo ni ibada. Mungu wa kwangu. Je, Mungu wako yuko? Sikia sauti. Uingie kula hapo, usiingie. Kisa njaa tu imeuma. Imeuma njaa ghafla, ni miungu inataka ikukamate. Watu wengi tunawahudumia hapa walienda kwenye sherehe. Tasikia ni baada ya nikajua nimevimbiwa pilau. Wamepiga. Wamepiga.
Amina.
Wamepiga chakula kuanzia Edeni. Kuna vyakula ambavyo Mungu alitukataza. Ni kwa nini alitukataza? Vimebeba roho ya kuzimu. Ndio maana yake. Moja hapo ndio lile tunda ambalo Mungu alitukatalia pale Edeni. Lilibeba roho ya shetani. Wanadamu wakakubali, wakala, mauti iko. Si ndio hiyo?
Amen.
Maana ya mauti ni maisha unayoyaishi ya shida, dhiki na matatizo. Amina.
Amina.
Hesabu 25:2 mpaka 3. Tunataka tuthibitishe tu kwamba si kila chakula unatakiwa kula. Umenielewa? Kwa makini, ongozwa na Roho Mtakatifu. Kuna mavyakula ya kikabila ambayo asili yake ni kwa ajili ya miungu husika.
Amina.
Kimbia hivyo vyakula. Kila kabila lina asili ya vyakula vyao. Usivipende ovyo ovyo. Ukivipenda umejiungamanisha na ile miungu. Kwa hata kama kwenu ulishaokoka wakakukimbia, ukawakimbia, watakunasia kwa kupitia Njombe uliko. Utakula nungu wewe. Inaua uwepo wa Mungu, afu miungu ya kwenu nakukamata. Hesabu 25:2-3. Nasemaje?
Inasema kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani.
Kwa kuwa waliwaalika hao watu waende sadakani,
Sadaka walizowachinjia miungu yao.
Sadaka walizowachinjia Ulienda kwenye hiyo birthday, hujui hiyo birthday.
miungu yao.
Huyo mtu anafanya ibada ya kuzaliwa kwako. Unajua alizaliwaje huyu wewe? Aliletwa kupitia waganga. Pale anayetukuzwa ni yule mganga aliye miungu. Na wewe uko pale pale. Na walivyojeuri wanaimba haleluya haleluya Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana kwenye miungu ya kwao. Na wewe ukiangalia mlokole, sijui umetoka Omina, sijui Asusa hamna. Wali wenyewe ulikula sijui toka tarehe ngapi sijui. Ni shida tu. Hapana, kwa makini. Sherehe hizo achana nazo.
Amina.
Usipende kwenda masherehe. Usipende kwenda kwenye maharusi. Hakuna mahala ambako uharibifu ni mkubwa kama kule.
Unajuaje hicho chakula kiwaje kinapikwa? Mimi mwenyewe naishi, usilete masiara.
Amen.
Hakuna watu jeuri kama watu wa miungu hao. Anaweza akatoa tenda hoteli fulani afu akacheza dili ile hoteli akapeleka vitu vyake mle. Mimi si ndio niliokupa tenda?
Amen.
Sasa Mungu wangu lazima aingie huko. Mungu aliyenipa utajiri.
wake
Wewe si unataka hela yangu? Mungu wangu anayesababisha utajiri kwangu lazima awemo kwenye hicho chakula. Utake usitake. Na ili usijue, mimi sina tamka tu. Sina tamka.
Amen.
Tumenunua mchele kabla hatujala, sisi tunaombea.
Amen.
Tunamweka Mungu wetu, lakini Mungu wetu si ni mwema. Ukila ubwabwa ulioandaliwa na Mtume Mwansasu ndani ya Homina, kama kuna ugonjwa lazima uondoke.
Amen.
Mimi juisi nitakayokupa hata barabarani lazima iondoe uchafu wote.
Amen.
Hesabu hiyo.
Amina. Sadaka walizowachinjia miungu yao, watu wakala chakula wakaisujudu hiyo miungu yao.
Wakaisujudu hiyo miungu. Kama vyakula mengi mnakula kwenye nyumba za watu, kwenye sherehe, kwenye misiba, mnaabudu ile miungu, ingawa mnasema hatuabudu Mungu. Sisi tumeokoka. Mmeokoka, hakuna matokeo, kwa sababu kuna ibada za kuzimu mnaendelea kuzifanya kwa njia hiyo. Kwa watu wa Mungu, kwa kupitia vyakula kumeleta madhara mengi sana.
Amen.
Maisha ya kiroho waliookoka wengi yamewaishia, hayana nguvu, ni kwa sababu walikula vyakula mahara. Kuna watu anajenga nyumba mahala, umenielewa? Mwenye nyumba ile nyumba anazindika, anaitolea nini?
Amen.
Sadaka, ibada. Unaalikwa, unaenda pale. Haya, chinja mbuzi. Nilikuwa na kijana wangu mmoja hivi, nilimpa kazi moja hivi nyumbani. Hajaokoka lakini yule kijana ni Mnyakyusa. Umenielewa? Sasa wakiwa pale na wenzao wakana simulia, yule jamaa bwana anafanyia serikalini bwana.
Amen.
Ile nyumba yake tulivyomaliza alichinja bwana. Tulikula. Yaani hujui hata kwa nini anachinja. Yaani hujui na lenyewe hilo.
Unajua ukarimu.
Unajua ukarimu. Unajua Roho wa kweli, sikia sauti.
Ukarimu.
Vyakula vina madhara.
Amen.
Toka pale alishiriki na siku hiyo mimi nikaa namuombea. Toka pale aliposhiriki, shida. Shida, unafungwa. Mimi ni mtume Kristo amerejea, nimetumwa kwa ajili ya kuleta maarifa. Haya mojawapo ni maarifa yatakao kufanya wewe shida, dhiki na matatizo viweze kuondoka kwenye familia yako, kwenye maisha yako. Angalia sana vyakula hizi sherehe. Kwa wengi sherehe tunathibitishiwa katika hii Hesabu 25:2-3 kwamba wengi watu wanaweka sherehe, kumbe zile sherehe ni kwa ajili ya miungu ya kwao. Hiyo nyama uliyoikuta hapo, hiyo mboga uliyoikuta mara hapo, ilikuwa inafanywa ibada, wamechinjiwa miungu ya kwao kwa lengo la kusudi maalum. Mtu anatimiza miaka fulani. Yaani wewe takatifu, takatifu, mtakatifu ishe juu mbinguni. Baba, naamini ulikuwa pamoja nami kwa ajili ya hiki kipindi. Naamini kila nilichokifundisha, kila mmoja aliyekisikia, Baba, kikafanyike mabadiliko makubwa sana. Ili neno ni neno la kwako, likatandue na likaondoe kila giza kwenye hili anga, kila giza kwenye hii ardhi na familia mbalimbali, kwa ajili ya utukufu wa kwako. Kwa sababu wewe ni Mungu unayenena ndani mwangu, ni Mungu unayetenda yaliyo mema. Watu wakafunguliwe, wakakombolewe, wakaponywe, shida mbalimbali zikaondoke, wakaijue huduma yako kwa ajili ya utukufu wa kwako. Ninapoondoka mahali hapa, ondoka pamoja na mimi. Waabudu halisi kawakumbushe, wakakunene we Mungu ambaye ni upendo, unyenyekevu na uvumilivu, pale wanapopika kile chakula, wanaponunua vile vyakula. Ni kweli hii ni dunia, tuko chini ya jua, peke yetu hatuwezi, hakuna awezaye kumbadili mwanadamu mwenzie zaidi ya wewe Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, shuka kwa waabudu halisi, shuka kwa kila mmoja ambaye anakuhitaji Mungu wa kweli, ili aweze kukudhihirisha, aweze kuonekana mabadiliko akawepo, katika jina la mwanao Yesu Kristo. Amina. Ndugu watangazaji.
Amen.